Mwongozo wa kujifunza Biblia, siku ya Ijumaa. Hii ni Machi 15 ya mwaka wa 2024. Usomaji wa Biblia, Yeremia 47. Mada ya leo inasema jifunze zaidi. Tafakari ujumbe wa Isaya sura ya 40 na Isaya sura ya 51 aya kwanza hadi ya 16. Nyimbo za Sayuni zinatoa ahadi thabiti ya kuikumbuka Sayuni na tumaini lililo hai katika utawala wa enzi kuu ya Mungu linaloliwakilisha. Wakati baraka nyingi za patakatifu pa Mungu zinapatikana katika maisha haya, tumaini la uaminifu wa maisha na furaha katika Sayuni bado viko katika siku zijazo. Wengi wa watoto wa Mungu wanatamani Sayuni ya mbinguni kwa machozi. Zaburi ya 137 aya kwanza. Kuikumbuka Sayuni hakumaanishi tu wazo la mara moja, bali kukumbuka au kuzingatia kwa kudhamiria na uamuzi wa kuishi kulingana na kumbukumbu hiyo hai. Kutoka 13 aya 3, Kutoka 20 aya 8. Kwa hiyo, kuimba nyimbo za Sayuni kunabeba azimio lenye shauku la kulidumisha tumaini katika urejeshaji wa ufalme wa Mungu katika nchi mpya. Ufunuo 21 aya kwanza hadi ya 5. Hapo akili zisizokuwa na hali ya kufa zitatafakari kwa furaha isiyo na kikomo maajabu ya uweza wa uumbaji, siri za upendo wa ukombozi. Hatutakuwa na adui katili wa kumjaribu mtu kumsahau Mungu. Kila uwezo utakuzwa, kila talanta itaongezwa. Matakwa ya kupata maarifa hayatachosha akili wala kudhoofisha uwezo. Pale shughuli muhimu kubwa zitaendelezwa, vilele vya juu vya matarajio vitafikiwa, matamanio ya juu kabisa yatapatikana, na bado kutatokea vilele vipya vya kupanda na kupita, maajabu mapya ya kufurahia na ukweli mpya wa kujifunza, malengo mapya ya kuhitaji nguvu za akili na roho na mwili. Ahadi ya kutosahau Sayuni ni ahadi ya wazi ya mahujaji wa Bwana kwamba kamwe hawataukubali ulimwengu huu kama nchi yao, bali wanangojea mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo, Zaburi za Sayuni zinaweza kuimbwa na waumini wa vizazi vyote wanaotamani kuishi katika Yerusalemu mpya. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 aya 12. Nyimbo za Sayuni zinatutia shime kutazamia ulimwengu ujao kwa tumaini, lakini pia zinatutaka kuwa mawakala wa neema ya Mungu katika ulimwengu huu wa sasa. Maswali ya kujadili. Tunachukuaje kanuni za kiroho na za kiteolojia ambazo zilizowalenga watu wa Mungu katika Sayuni, mahali halisi katika Yerusalemu, na kuzitumia kwa kanisa na utume wake kwa ulimwengu? Waumini wanawezaje kukaa katika patakatifu pa Mungu leo? Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 14 hadi ya 18, Waebrania sura ya 12 ya 22 hadi 24. Sayuni itakuwaje mji wa mataifa yote kama ilivyotabiriwa katika Zaburi ya 87? Warumi sura ya 5 aya 10, Waefeso sura ya 2 ya 11 hadi ya 16 na Wakolosai sura ya kwanza ya 19 hadi 23. Unamjibuje mtu anayeelekeza katika uhalisia wa waovu kufanikiwa katika ulimwengu huu huku watu wengi wema wakiteseka? Unasema nini? Kwa nini ni muhimu kukiri kwamba hatuna majibu kamili kwa kila kitu hapa sasa? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hili lilikuwa ni somo la 11 la robo ya 4 ya mwaka wa 2024. Katika mada hii tumejifunza neno linalosema kumwonea Mungu shauku katika Sayuni, na imejengeka katika kitabu cha Zaburi sura 84 ile aya ya pili. Tunaelekea miisho ya robo hii ya kwanza, na katika somo la 12 kwa neema ya Bwana tutajifunza mada ambayo inasema ibada isiyokoma. Ikiwa Bwana ataruhusu, tukutane tena katika kujifunza somo la 12. Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema.